Leo tunamjadili mwanasiasa hatari zaidi nchini Tanzania, Kikwete, na mbinu anazotumia kupambana na wapinzani wake. Nikumbushe kwamba Kikwete hajaanza leo kupingwa. Kikwete ameanza kupingwa tangu zamani. Mwaka 1995 alipata upinzani mkubwa na hakufanikiwa kuwa rais kipindi hicho. Lakini Kikwete pamoja na upinzani wote anaokumbana nao, ana mbinu anazozitumia na ndizo zinamfanya mara nyingi zaidi anafanikiwa. Hivi sasa anatajwa kuwa sehemu ya wanamtandao, lakini pia anashambuliwa. Polepole kajitokeza na anashambulia waziwazi, lakini hata kanisani kuna ushauri unatolewa. Clip ya mtumishi mmoja wa Mungu anadai ukimaliza muda wako ondoka, staafu, usishauri. Sasa Kikwete hajaanza leo kupingwa kwa mtindo huu. Wakati akiwa madarakani, baadhi ya Waislamu walimpinga, walimsomea albadili afe. Kwa nini? Walidai kwamba alikuwa akizindua makanisa zaidi kuliko misikiti. Kumbe Kikwete anapokea upinzani kutoka pengine dini zote mbili, lakini ameendelea kuwa hapo alipo. Ndiye mwanasiasa aliyefanikiwa zaidi nchini Tanzania. Sasa tutakwenda kujadili mbinu ambazo anazitumia Jakaya Mrisho Kikwete zinazomfanya aendelee kuwa hivyo na abaki kuwa mwanasiasa hatari zaidi nchini Tanzania. Mbinu ya kwanza anayotumia Kikwete kupambana na wapinzani wake, Kikwete anawaweka karibu wapinzani wake, anawaweka karibu. Nitakukumbusha kipindi cha utawala wa Kikwete. Katika kipindi cha utawala wa Kikwete ndicho kipindi ambacho wapinzani walifanya siasa bila bunge. Yote hii ni kwa sababu Kikwete kwa kawaida yake haogopi wapinzani. Kikwete haogopi kupingwa. Katika hili namfananisha na rais wa Marekani aliyewahi kuwa rais wa Marekani, Abraham Lincoln. Abraham Lincoln hakuwahi kuogopa wapinzani wake. Abraham Lincoln aliwaweka karibu wale wanaompinga. Kwa kufanya hivi alipata faida mbili. Alipata maoni ya wanaomkubali, lakini alipata maoni ya wanaompinga. Ndio Kikwete. Kupitia Kikwete, Chadema ndiyo kilishika kasi na kuwa chama kikuu cha upinzani. Hakuna katika historia ya Tanzania Chadema ilikuwa juu kama kipindi cha utawala wa Kikwete. Yote ni kwa sababu Kikwete haogopi upinzani, haogopi kupingwa kama Abraham Lincoln. Ukikumbuka wapinzani kila walipokuja na hoja wakati wa utawala wa Kikwete, aliwaalika wazungumze, waliitwa Ikulu, tujadiliane. Kupitia kipindi hiki vijana wengi wapya katika siasa waliibuka.
Pengine angekuwa ana hofu na wapinzani, tusingemfahamu Zitto Kabwe. Anawaweka karibu wapinzani wake. Aliibuka Zitto Kabwe. Hakuna mpinzani Tanzania aliyeidhalilisha serikali ya Jakaya Kikwete kumshinda Zitto Kabwe. Zitto Kabwe ndiye aliyeleta hoja zilizopelekea mpaka waziri mkuu akaacha madaraka, lakini Kikwete hakuwahi kumsukuma mbali Zitto Kabwe. Uliwahi kusikia Zitto Kabwe kakamatwa kwa kesi yoyote? Waliibuka Tundu Lissu, waliibuka kina Chacha Wangwe, Joshua Nassari, Halima Mdee na wengine wengi. Kikwete haogopi wakosoaji, haogopi wapinzani. Katika kipindi chake waliibuka wasanii waliokuwa wakikosoa wazi wazi, si serikali, wakimkosoa yeye kabisa moja kwa moja. Aliibuka Bonta Maarifa, aliibuka Kala Jeremiah, aliibuka Roma Mkatoliki. Mstari mmoja wa Roma unasema, hata kama nimevaa mlegezo, Ikulu naipiga chata. Akali maneno haya. Waliishi, walienda vizuri. Yote ni kwa sababu ya mbinu hii moja ya Kikwete. Anawaweka karibu wapinzani wake. Pengine njia ya kummaliza mpinzani wako ni kumweka karibu, weka karibu mpinzani wako na kumemmaliza kabisa. Hii ni mbinu iliyotumika na Kikwete. Hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo anatumia Kikwete kupambana na wapinzani wake. Mbinu ya pili anayotumia Kikwete, kukaa kimya. Kikwete anaposhambuliwa siku zote hukaa kimya. Baadhi ya wanasiasa ukianzisha press ya kumshambulia muda mfupi, naye anaita press muda huo huo bila kusikiliza hoja ambazo unamshambulia. Kikwete hukaa kimya, wajibu. Sasa kukaa kimya ndiko kunamfanya aonekane kuwa mwanasiasa hatari zaidi Tanzania. Kwa nini? Ufahamu anawaza nini, ufahamu atakuja vipi, ufahamu atajibu namna gani. Lakini pia kukaa kimya kunamfanya aonekane kuwa mwenye busara, kwa sababu haongei. Busara ya mtu huonekana ikiwa kimya. Unapoongea unaweza ukapoteza busara yako. Unaweza ukaongea jambo watu wakasema ni yeye kweli, lakini Kikwete haongei, unakaa kimya. Zitaunguruma, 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 zitaunguruma. Yeye mbinu yake ni kukaa kimya kwa muda wote ambao tunamuona huyu mtu katika siasa. Yamewahi kusema mengi na alikaa kimya. Kesi nyingi za ufisadi, kesi ya Mabusea na hili la mtandao. Hili la mtandao linasemwa tangu mwaka 95 mtandao, lakini Kikwete hajibu, yupo kimya. Ukichunguza kwa makini, Kikwete husemwa sana nyakati za uchaguzi. Akishapatikana rais mpya, mambo hubadilika, ndio utasikia kauli zimeanza tena kurudi, tumemisi Jakaya, Kikwete hana baya. Na baada ya chaguzi kuisha, Kikwete huanza kualikwa katika shughuli mbalimbali. Kwa mfano, wasanii kama Harmonize walishawahi kumwalika Kikwete na akaenda. Radio Clouds mara nyingi anakwenda anahojiwa.
Hata Salama alishawahi kufanya mahojiano na Kikwete. Kwa ataanza kualikwa maeneo mbalimbali, ataitwa huku na kule, uchaguzi umeisha. Kwa hiyo maisha ya Kikwete ni mzunguko. Kuna wakati anasemwa vibaya, kuna wakati anasemwa vizuri, na yeye ameendelea kutumia mbinu zake mbili: moja, kuwaweka karibu wale wanaompinga, kutokuogopa kukosolewa, na mbili, kukaa kimya siku zote. Mimi nilikuwa najaribu kukueleza mbinu anazotumia Jakaya Kikwete katika kupambana na wapinzani wake, na hii imeendelea kumfanya awe mwanasiasa hatari zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania. Asanteni.